J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Azam Complex Chamazi. Mlimisi burudani bwana Mashaka.
Isa tulimisi. Kama mimi nilikuwa naumwa kabisa nikiwa Majoe kule. Unajua sio mimi tu. Yaani Tanzania bara, Afrika Mashariki na Kati mpaka duniani kote. Yanga isipocheza, yani kuna watu tunapungukiwa vitu fulani fulani hivi mwilini. Na sio mimi tu. Hata Putin huko huaga anapungukiwa vitu fulani fulani hivi mwilini. Hata Tanzania yetu hii ilikuwa imeshapoa, kila ukizunguka unakutana na mbwa tu, kila ukikutana unakutana na paka tu. Yanga ichezi jamani, nchi yetu ilishapoa sisi. Kwa hiyo tunaona kisima cha burudani kinarudi tena. I'm coming. Bwana, tunaanza na Azam Federation FA Cup. Yaani nikia kaka timu ambako kamekuja hapa, nasikia kanatoka mkoani Njombe. Sasa Njombe. Sasa Njombe kabla haijagawanyika ilikuwa ni mkoa wa Iringa. Sasa hivi imegawanyika ndio unaitwa mkoa wa Njombe. Sasa nikimwangalia jina lake jinsi anavyoitwa, naona huyu sasa kaacha fani yake anakuja kwenye mpira. Kwa sababu ukimwangalia wanasema housing. Sasa housing ni Kiingereza, ila ukija Kiswahili hao ni wauza makava ya simu. Sasa huyu muuza makava ya simu nataka nimpeleke kwenye hazi yake kwamba hazi hii wapo wenyewe, hazi yako wewe kwenda kuuza makava ya simu. Nitakadunda leo haka katoto. Yaani kameingia siku mbaya kweli kweli. Watu tulikuwa tumemiss mwendo wa 5 bwana. Hii nikitenga hivi upande wa pili wanakumbuka hii kitu hii. Hii wanaikumbuka kweli kweli. Na hivyo alivyokuwa anataka Mapinduzi Cup kule, yani nilikuwa namuonea huruma hivi, unatakaje mimi hivi unakumbuka umeshasahau zile hamsa nilizokula kachoni nilipokudondoshea ile container la magoli. Bado unanitaka mimi. Haya mimi amesema nimemkimbia. Haya sasa kaenda akakutana na wale wala Simba. Sasa hivi hatumuiti mla ndege. Sasa hivi anaitwa mla Simba. Kaenda akakutana nao kule. Kala vidude kule. Simbilisi kapigwa kule. Baada sasa kutaka kurudi kazuiliwa bandarini, kazuiliwa na Azam. Unaambia kapanda ngalawa na askari kwa anakwenda kwenye visiwa vya Mwagadugu huko. Sasa ukiangalia timu ile bado inanihitaji mimi. Hivi umewekewa mwali mbele, wanaume wawili mwende mkagombee. Tena bora hata mimi ambaye nimeingia ukumbini mwali sijamuona nikatoka zangu. Lakini yeye mtoto wa Mudi, yeye na mna Simba wamemuona mwali huyu hapa ni jinsi gani alivyokuwa amepaka shadow kwamba mwali huyu mzuri au mbaya, lakini toto lile limemshindwa hata kumshika kijolo yule mwali. Afu bado yuko anataka mimi ile toto lile. Sasa kwanza tuendelee na burudani. Kisima cha burudani kama kawaida. Sisi ndio Yanga. Unajua sisi Yanga kama ichezi, yani nchi inapoa kweli kweli yani. Yani wengine sisi nyama fulani fulani hivi tunakosekana mwilini. Putin huko alikuwa ana comment jamani Tanzania kuna nini? Kwamba bwana timu ya taifa ipo huko. Sasa timu ya taifa wenyewe basi wamweke basi hata goalkeeper Msheli. Mama yangu ameenda kutundika shati golini. Manula naye tangia alipopata maumivu na Aziz Ki pale Benjamin Mkapa. Yani kwanza nilipoona timu ya taifa tu wanasema Tanzania wani Manula, nikasema mama yangu tunarudi mapema tu. Baba watu wakawa wanajipigia tu shati lile. Yani unajua ushawahi kukutana na gari yenye pancha na wewe mwenyewe unaona na hisi ushawahi kuona gari yenye pancha unaoga inaenda upande upande. Sasa ameenda tuwekea gari lenye lilopata pancha tangia muda mrefu. Jamani watu wengine walikuwa wanataka Taifa Stars irudi tu mapema mapema. Lakini pale angeniwekea Msheli. Mpaka sasa hivi tu bado tunakiputa kule. Leo na tulikuwa tunacheza na Morocco kule, sasa hivi tulikuwa tunacheza na Afrika Kusini, sasa hivi tulikuwa tunacheza na wale nani na, lakini kwa sababu ametuwekea goli na golini shati. Kama ulivyojua shati vikitoka vifungo tu tumbo na mbavu zote zipo nje. Wewe Manula aweze kudaka wapi jamani? Mbona watu wana masera masera, lakini okay, ngoja tuseme kwamba one mistake, timu ya taifa imerudi kwa sababu wote ni Watanzania. Okay, sasa tunaendeleza sasa. Na mimi nilikuwa nasema kwamba acha tuone sasa timu ya taifa ikirudi kuna kitu gani kinachoendelea. I'm coming. FA hii hapa. Azam Federation tulizimisi zile tano na leo nikimkosa kosa mimi naona mwendo 10. Hiki nakwenda kukidunda mwendo wa jaba 10 kabisa na musu, kwa sababu muuza makava ya simu, housing Kiingereza, Kiswahili muuza makava ya simu. Kwa hiyo huyu sasa, huyu leo nikimkosa kosa nataka nimpeleke Njombe huko nikiwa nimemuumiza majeruhi kila mahali, yani huyu nakwenda na dunda leo. Kwanza leo tuna surprise moja kali matata kweli kweli, bonge la striker hili hapa mwamba. Hey. Joseph Gwede anatambulishwa leo rasmi, na akitambulishwa lazima akipute kwenye dakika za 45 za mwanzo au 45 za mwisho. Sasa wao walikuwa wamemtambulisha ule Onyango part 2 yule, sasa tutamuona kesho. Sasa sisi tuna striker la kimataifa.
Bwana alikotoka kacha historia huko. Huko alikotoka huko nakwambia alikuwa anafunga migoli mita 200 himo. Unaambia huko golikipa alijaribu kudive kufuata ule mpira wa Joseph Guede, nasikia bandama na mapupu na bandama kavunjika huko. Ndio kisa cha kuja huko amemtoa nani Ivory Coast kama anaenda huko. Utatuulia magolikipa. Sasa nawaonya magolikipa Tanzania. Hasa sasa hawa kina Manula. Bwana yule jamaa siku tukikutana naye mtoto wa Mudi, kwanza hivi vilabu vidogo vidogo vyote hivi mpaka kwenye mechi za kimataifa wakikutana siku pap na sisi, alafu muone Joseph Guede yumo, na waomba wavae bulletproof jacket, vinginevyo tunaenda kuwavunja mbavu. Na wale mabeki wenye mtindo wale ambao zinapigwa close, mipira iliyokufa wanasema ya kutenga, akipiga yule mwamba shoot off target, bwana wale mabeki wana mtindo wa kupanji kwa head za kichwa. Bwana naomba avae siku hiyo zile kofia za madereva bodaboda, vinginevyo unaenda kuwavunja fuvu. Bwana mimi nina bonge la surprise leo. Alafu wanakuja kutuletea, wanasema wametuletea sisi striker gani? Bwana nikimwangalia yule namuona Babu Onyango mtupu. Angalia ametoa Babu Onyango part 1, sasa ametuletea Babu Onyango part 2. Sema sio watoto wa Mudi, yule mchezaji wao alomtambulisha juzi yule Babu Onyango mtupu. Na ukimwangalia vizuri vizuri unaona kabisa huyu ni Babu Onyango part 2 kwa sababu mimi nimeliona wakati nimeteremka na nini? Limeteremka na kimbinyiko Mbezi pale. Ameshindwa hata kuligea literemke na ndege hapo airport. Kwa hiyo nikimwangalia ni Babu Onyango part 2. Ila sema watoto wa Mudi kwa sababu ni chakubanga chakubanga. Kwa sababu yule alikuwa Babu yule aliyokuwa Singida yule walimleta Babu Onyango ni beki. Sasa wao wameamua kubadilisha sasa. Wameleta Babu Onyango ambaye ni striker. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani watoto wa Mudi wale ni bado ni chakubanga chakubanga. Nisema kwa sajili hizi ambao nimezifanya mimi kwenye dirisha hili dogo, naomba CAF wanigee kombe langu kabisa. Tena nikija huku kwenye ligi huku na huku kwenye ligi naomba TFF wanigee kombe langu kabisa. Sioni mpinzani wa kuweza kunizuia mimi. Nimekwambia nakwenda kudondosha pira langu winome pira uyangasule. Tena ikiwezekana nakwenda kudondosha pira langu lile pira kiangazi. Nimekwambia huyu kaingia kwenye mfumo nitamdunda leo. Labda huyo housing sijui makava simu nakwenda na mdunda leo mpaka akimie. Yaani kaingia kwenye mfumo. Nimekwambia hivi. Nimesema hivi, nimekwambia tuna surprise kali. Yaani unaambia yule mwambo unayemuona yeye, kikosi cha Yanga chote unaweza kukitoa, alafu akabaki yeye peke yake uwanjani na mnapata ushindi wa goli 5. Yaani peke yake anapata. Huko alikotoka huko, unaambia wachezaji wengine wote walipata kadi nyekundu, akabaki yeye peke yake golini nani uwanjani. Unaambia watu wametoka na ushindi wa goli 3. Yaani peke yake. Yaani kikosi cha mpinzani kilikuwa kina wachezaji 11, lakini yeye akabaki, wenzake wote walilimwa kadi nyekundu. Alipobaki yeye peke yako kafunga goli 3 peke yake. Sasa leo hii unaweza ukashangaa leo Yanga akasema bwana tunatoa kikosi chote cha Yanga, tunamuingiza Joseph Guede peke yake na huyu Musa Makavasimu, tunaweza tukatoka na ushindi wa goli 7 peke yake akafunga. Ni jinsi gani huyu mwamba ni hatari. Huyu mwamba anaondoka na kijiji. Huyu mwamba kwanza watoto wa Mudi wenyewe wapige mahesabu wenyewe. Kama tulikuwa na striker wetu Mzize na tulimlamba 5. Safari mzunguko wa pili tukiwa na striker kutoka Ivory Coast tutamlamba ngapi mtoto wa Mudi?
Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.